Jina naitwa Angela Swai, karibuni sana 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 kwenye chaneli yetu katika kipindi chetu cha Let's Talk. Karibuni sana, kama wewe ni mgeni, karibu tuweze kujifunza pamoja mambo yanayohusiana na afya. Please, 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 naomba usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Leo tunaenda kuongelea topiki ya hatua za kufata wakati wa kunyonyesha mtoto na position 5 ambazo mama anaweza akakaa akiwa ananyonyesha, akae comfortable kabisa, ajiepushe na madhara ya kuumwa mgongo. Kwenye hizi hatua, kwanza ukizifuatisha kama zinavyotakiwa, utakuwa unamwepushia mtoto kujaa kwa gesi tumboni. Ndio maana mama wengi unakuta wanalalamika kwamba hey, mtoto wangu anaumwa tumbo, mtoto wangu anaumwa tumbo, analia sana, anajinyonga. Ni kwa sababu unakuta mtoto hajawekwa vizuri kwenye chuchu, so anakuwa anavuta hewa nyingi. Kwa hiyo ile gesi inapojaa tumboni, mtoto ndo anakuwa anahangaika sana kwa kulia tumbo. Lakini pia madhara ya kutokumweka mtoto vizuri, unakuta mtoto anaweza akacheua au akatapika yale maziwa yote, mwisho wa siku mtoto anakuwa hajashiba. Tukianza na hatua ya kwanza, mama unatakiwa umsogeze mtoto wako karibu kabisa na chuchu yako. Hakikisha kichwa cha mtoto kimeinuka vizuri ili mdomo wa juu uweze kugusa chuchu yako. Hii itamsaidia mtoto kuweza kufungua mdomo wake. Mdomo wa mtoto ukishafunguka ukiwa wazi, msogeze tena vizuri, msogezee ziwa vizuri ili aweze kugusa sehemu ya ndani ya kinywa cha mtoto iweze kugusa chuchu. Hakikisha ile sehemu nyeusi ya chuchu yote ipo kwenye kinywa cha mtoto. Mtoto aing'ate vizuri ile sehemu nyeusi na kidevu cha mtoto kiwe kwenye ziwa lako. Kwa hiyo hakikisha ile sehemu yote nyeusi ipo ndani ya kinywa cha mtoto kama hiyo picha inavyoonyesha hapo. Ya pua ya mtoto, hakikisha pua ya mtoto inakuwa ipo wazi ili mtoto aweze kuhema vizuri. Usije ukambana mtoto pua. Mtoto akifuata hizi hatua, hautawahi kusikia mtoto wako analalamika tumbo linauma, mtoto anajinyonga, sijui mtoto anajisokota. Yaani ukifuata hizi hatua mtoto atakuwa yuko vizuri kabisa. Atanyonya vizuri na utaona mtoto anaongezeka, kilo zake zinakuwa zinaongezeka kila mnapoenda kliniki. Tukija kwenye hizo position sasa za wakati wa kunyonyesha, ziko 5. Position ya kwanza ni laid back position. Mama anakuwa amelala kwa mgongo na mtoto anakuwa yupo juu yake. Mara nyingi hii inakuwa ni kwa mama anapokuwa amejifungua ile kwa mara ya kwanza, au kwa wale wenye premature au wale watoto njiti. Ni style nzuri ya kunyonyeshea. Position namba 2 ni cradle hold position. Position hii wanatumia wamama wengi sana. Kichwa cha mtoto kinatakiwa kiwe kwenye kiwiko chako na mkono wako unatakiwa ushike mpaka kwenye makalio ya mtoto. Hii ni style ambayo inatumika kwa wamama wengi na wengi sana ndio wanaoitumia kwa ajili ya kunyonyeshea. Kwa hivyo mkono wako unatakiwa ushike kuanzia kwenye mgongo wa mtoto mpaka kwenye makalio ya mtoto. Mtoto hapo ndo anakuwa anaweza anakaa vizuri kwa ajili ya kunyonya. Position nyingine ni cross cradle hold position. Hapa sasa mama unatakiwa kuwa na mto wa kusapotia wakati wa kunyonyesha, na kiwiko chako kinakuwa kinaanzia kuanzia kwenye paja la mtoto mpaka kiganja kinakuja kushika shingo ya mtoto na kichwa cha mtoto. Huku mkono mwingine unakuwa umesapoti ziwa. Njia hii mara nyingi inatumika kwa wale watoto ambao ni premature, ambao hawajafika muda. Lakini unaposhika kichwa cha mtoto vizuri, ukakisapoti vizuri, inakusaidia kuona wewe pua ya mtoto, upumuaji wa mtoto na mtoto vile anavyokuwa ananyonya. Position nyingine ni football hold. Position hii miguu ya mtoto inakuwa inapita kwenye ubavu wako. Unatakiwa uwe na mtu ambao utakuwa unamsapoti mtoto. Kwa hivyo miguu ya mtoto inapita kwenye ubavu wako na kiganja chako kinatakiwa kisapoti kichwa cha mtoto. Njia hii ni nzuri sana kwa wale watu ambao unakuta wana mapacha. Kwa wale watu ambao wana mapacha, kwa watu ambao wamefanyiwa operation, kwa sababu mtoto anakuwa haegemei pale kwenye kidonda.
Lakini pia ni njia nzuri kwa sababu unakuwa unaweza ukaona ziwa na mdomo wa mtoto wakati akiwa ananyonya. Njia ya mwisho ni sideline position. Njia hii mama anakuwa amenyonyesha akiwa amelalia ubavu. Ni nzuri kwa mama ambaye amechoka na anatamani kunyonyesha akiwa amelala. Lakini pia hata kwa mama ambao wamefanyiwa operation ni nzuri, inasaidia. Lakini chonde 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 kina mama, please usinyonyeshe mtoto hivyo mpaka ukapitiwa na usingizi. Jitahidi sana usingizi usije ukakuchukua. Kuwa macho wakati unanyonyesha kwa kutumia hii njia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naamini tutakuwa tumejifunza kitu kupitia topic yetu ya leo. Lakini kama pia kuna topic nyingine mlikuwa mnataka tujifunze, mnaweza uka-comment hapo chini tuweze kujifunza pamoja. Asanteni sana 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 kwa kunisikiliza.